Niambie.
Fresh eh?
Fresh kabisa, niko poa. Tuko Mbeya.
Mambo yanakwenda.
Tuko Mbeya kibaridi na kijua.
Naona mapema kabisa.
Of course mimi nikuja tangu juzi na siku mbili hapa. Baada tu ya game ya Simba na Yanga nikaamua kuja fast.
Okay, sawa. Hii nini kilikushawishi uje mapema sana Mbeya?
Lengo si support timu yangu. Kulikuwa kuna sababu ya kukaa mjini, unamsikia Kayoko, unamsikia Kayoko. Moyo unatamani kupasuka. Kwa hiyo inabidi uondoke tu mjini, mazingira yale, uje mazingira ambayo kwa Ramadhani Kayoko hata harufu yake huwezi kuisikia.
Tuachane kwanza na mechi ya leo, tutaifuatia. Unaona wazee wa maandamano, wazee wa Simba, wewe umeipokeaje hii?
Nimepokea very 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 positively na nimewapa hongera sana wazee wetu wenye hekima za busara za hali ya juu, wazee ambao pia walihusika kwenye kupigania nchi hii, uhuru wa nchi hii. Maana kuna genge la wahuni ambao wanaiaminisha watu kwamba Yanga ni timu ya serikali. Nani kakwambia Yanga ni timu ya serikali? Na Taifa Stars iwe timu ya nani sasa? Timu ya serikali ni timu moja, Taifa Stars maana yake senior team, na zile timu za vijana Serengeti Boys au Ngorongoro Heroes au na zile timu za wanawake za Taifa Stars ambazo ni Twiga Stars. Hizo ndio timu za serikali. Lakini Simba na Yanga sio timu za serikali.
Kwa nini?
Kuna mtu anadanganya huko, kuna watu wengine ni watu wa Simba na ni mawaziri kabisa. Wanaaminisha watu kwamba eti Yanga ni timu ya serikali ili kwa ajili wajinufaishe kwa maslahi yao binafsi. Sio kweli.
Kuna mzee mmoja nimeona ameuliza, amesema hivi, kwani kama timu ya serikali walikuwa wanapigania uhuru wao walikuwa Uganda?
Si ndio hapo? Yaani kuna watu wanaamua kuzusha propaganda za ajabu ili mbali tu Simba tuonekane timu ambayo tunapaswa kuonewa, timu ambayo hatuna haki kwenye hii nchi. My dear, hii nchi ni ya watu wote. Kutoka kwenye ngazi ya kaya mpaka ngazi ya taifa, Simba na Yanga wamegawanyika mara mbili. Watanzania milioni 61 wamegawanyika mara mbili, upande nusu Yanga nusu Simba. Leo ukija na propaganda zako ambazo hazina kichwa wala miguu wala hazina logic, kuja kujaribu kutugawa, wewe hufai kuwa kiongozi wa taifa hili. Unanielewa? Kwa hiyo tunawaonya hawa viongozi uchwara ambao wamejiingiza kwenye masuala ya siasa za mpira, kuja kutuharibia mpira na kupanga matokeo, kumpa maelekezo refari Kayoko aweze kuamua kuwapa matokeo. Yaani ile game tutakwenda uwanjani, wao tayari matokeo nao mfukoni. Na ndio maana walikuwa na confidence ya kuja uwanjani wengi, na walikuwa na confidence ya kujitamba kabla ya game kucheza. Ramadhani Kayoko ametukosea, bodi ya ligi TFF ametukosea, CEO Almas Kasongo hafai kuwa CEO wa bodi ya ligi, ajiuzuru. Ajiuzuru kabisa, hana sifa za
Kwani anahusika vipi hapo Dr. Mo?
CEO wa bodi ya ligi ambaye ni Almas Kasongo. Toka ameingia madarakani amekuwa ni mtu ambaye anatetea upande mmoja. Hata ratiba anavyoipanga ligi kuu amekuwa akiwafavor Yanga, sisi akitunyonga. Anatupangia ratiba ngumu Yanga na wafavor. Marefari ambao sisi tumekuwa tukiwakataa wasichezeshe mechi zetu, yeye ndo amekuwa akituletea hao hao. Huyu Ramadhani Kayoko tulimkataa Mwanza, kama unakumbuka, fuatilia clip yangu.
Ndio, Mwanza
Tulimkataa, tumtaki Kayoko, hatumtaki Kayoko. Mwanza dhidi ya Azam Mzizima Dabi. Tukapeleka malalamiko mpaka TFF na bodi ya ligi. Lakini kwa sababu Almas Kasongo sio kiongozi msikivu, sio kiongozi ambaye amekaa kwa ajili ya maslahi ya watu, ya watu wote, amekaa kwa ajili ya maslahi yake binafsi na matajiri wake wanampa michongo. Akatupuuza, akatuona sisi ni wapumbavu, hatuna akili. Mechi ya Simba akatuletea Kayoko yule yule ambaye sisi tulimkataa. Mechi ya Simba na Yanga katuletea Kayoko yule yule ambaye sisi tulimkataa. Kwa hiyo sisi ametufanya hatuna akili ya Almas Kasongo. Kwa Almas Kasongo, kwa sababu kiongozi ukiwa sio msikivu, kiongozi ambaye unasimamia maslahi ya watu wachache sio wote, kiongozi ambaye una mipango yako mingine makando kando, wewe huna sifa akiwa kiongozi. Kwa hiyo huu mpira unaharibiwa na Almas Kasongo, ajiuzuru ile nafasi ya CEO aiache akafanye kazi zingine. Lakini pia hata TFF sasa hizi na bodi ya ligi sasa hivi ina control, iko control na Yanga. Yanga wana control, TFF wana control bodi ya ligi. Wanaamua wanachotaka wao. Kwa sababu gani? Wana manufaa nao. TFF ina manufaa na GSM, bodi ya ligi manufaa GSM. Almas Kasongo kampuni yake ya usafi ndio inasafisha jengo la GSM pale Samana Tower. Kapewa tenda. Hivi unafikiria mtu anakupa pesa kwa ajili ya tenda hiyo, unafikiri utaweza kutenda haki kwa upande mwingine, yeye utaacha kusikiza matakwa yake? Ni ngumu. Kwa tuna biashara, tuna viongozi wa mpira, wapigaji, viongozi wa mpira ambao kazi yao kuja kufanya biashara kwenye mpira. Sisi hawa hatuwataki. Mbona huu mpira kuna watu wengi wenye redio wanaweza kuendesha huu mpira? Wako wengi tu, sio lazima wao. Unaona vizuri? Kwa hiyo si binafsi hizi kelele hatuzipigi kwa sababu tumefungwa na Yanga. Hapana. Kufungwa na Yanga tushawahi kufungwa.
Au mnapiga kwa sababu mmefungwa mara 4 mfululizo?
Sisi tushafunga Yanga mara 7, miaka 7 Yanga ishapigwa.
Mfunga mara ngapi?
Miaka 7 tushamtesa Yanga hapati matokeo kwa Simba.
Mmeshawahi kumfunga mara 4 mfululizo?
Nakwambia mara 7 mfululizo ndani ya miaka 7 hajapata matokeo kwa Fuatilia.
Dr. Mohamed, kuanzia mwaka gani?
Fuatilia.
Mimi nakumbuka mara 3.
Toka soma Mara tatu ya juzi. Yaani hiyo tushafunga Yanga mara ndani ya miaka 7 hajawahi kupata matokeo kwa Simba. Ameambulia sare tu. Sio, unanielewa vizuri? Kwa sisi sio sisi rekodi yetu hajawahi kuivunja. Tushamfunga mara kibao, tushampiga bao 6, tushampiga bao 7, tushampiga bao 11. Mwaka 64 Yanga anapiga bao 11. Kipindi hicho wacheza mpira wako kifua wazi, tukawaita gongo wazi. Gongo wazi miaka hiyo.
Kina nani?
Unaona vizuri? Ukiingia Dr. Mohamed Hamis pale, nimeweka takwimu zote pale. Usije yako ufuatilie page yangu ya Instagram dada. Fuatilia pale. Tushampiga bao 4 miaka juzi tu hapa, bao 4-1. Tushampiga bao 5 mwaka 2012 uongo. Bao 5 kasimama kama vile amesimama kama vile trafiki wa zamu. Unaona vizuri? Kwa hiyo sisi sio mara ya kwanza sisi kumfunga Azam, kumfunga Yanga, na yeye sio mara ya kwanza sisi kutufunga. Hatuumii kufungwa na Yanga, tunaumia namna ambavyo matokeo yametengenezwa. Kibu Denis ndani ya box mara tatu anafanywa madhambi, refari anapeta. Refari yuko eneo lile la tukio, mita 2 kutoka kwenye eneo la tukio, refari anakuambia peta. Tena ukimfuata anakuwa mkali. Wewe! Yaani pesa mbaya kaka, yaani bahasha mbaya. Anakuwa mkali. Matukio matatu, penalti tatu katunyima. Lakini goli letu sisi tunaliona, goli letu lile ambalo Kibu Denis alifunga kwa kichwa.
Kwa kichwa. Ilikuwa ni offside.
Clear goli. Mimi nimefuatilia. It was a clear goal. Referee amekataa. Ramadhani Kayoko alikuja na maelekezo yake kutoka kwa viongozi wa juu na maelekezo ya juu kwamba Yanga lazima ishinde. Wanapeana maelekezo huko Yanga ni timu ya serikali, lazima ishinde, timu ya nchi. Upumbavu mtupu. Tunawarani kabisa viongozi kama hao na hatufai kwenye nchi kuwa viongozi hao.
Umeungana na wazee sasa.
Yaani ni watu wa hovyo. Yaani kuna kagenge ka watu kamekako mtaani. Kana oh, Yanga timu ya serikali lazima ishinde. Watu Mwenyezi Mungu hawarani kabisa huko waliko. Unaona? Kwa binafsi tumechukia na hatumtaki Ramadhani Kayoko, hatumtaki Arajiga, hatumtaki Risasiko na mpira. Nakwambiaje, siku akitupangia hao marefari, hiyo mechi haitochezwa.
Mnaondoka.
Nakwambia haitochezwa hiyo mechi. Haitochezwa bro. Tunawaambia tunataka tutibua nyongo. Unajua uvumilivu nao una mwisho wake. Unamuonea mtu mara ya kwanza na kwa fara sawa. Unamuonea mtu mara pili kwa fara sawa. Mara ya tatu moyo nao unavumilia, mwisho wa siku unachoka. Sisi tukichoka mashabiki wa Simba nafikiri itakuwaje? Hadi itakuwa mbaya. Kwa hiyo kimsingi hatutaki tuingie kwenye machafuko wala kwenye uvurugu wala kwenye machafuko mengine wala kwenye migogoro. Kikubwa tu wajue tayari tumeshashtuka. Hicho ishakula hizo hela zao tayari zimetosha. Mpira warudishe kwa kipa, wanyooke, mambo yaende mbele. Hii tuone mpira. Watu tushindane kwa ubora wa timu. Yanga akimfunga Simba mfunge kwa ubora wa timu. Simba akimfunga Yanga mfunge kwa ubora wa timu, na sio kuna mikono ya watu huko nje kazi yao kutengeneza kama vile wana remote, kazi yao kuremote matokeo. Hiyo vitu tutaki kuviona kwa mpira wetu. Mpira wetu uachwe huru, wanasiasa wameingilia mpira waondoke. Watu waachie mpira wetu ubaki huru, ni chombo ambacho kiwe huru. Sasa hizi kuanzia TFF kwa rais wa Rais Karia mpaka bodi ya ligi, wote wameingiliwa na mikono, wana mikono pale. Ukitaka kufanya jambo anakabwa, anaminywa. Kwa sababu tayari mapapa wameingia. Hatuwataki kuona kwa mpira wetu.
Okay, Dr. Mohamed, huko Mbeya kama ulivyosema una siku mbili hapa, mchezo unaotazamia mbele dhidi ya Tanzania Prison. Unatazamia mchezo wa namna gani?
Mchezo wa leo utakuwa ni mgumu sana kwa sababu ukiangalia aina ya matokeo ambayo Tanzania Prison wamepata. Tanzania Prison kwa mechi 7 amedraw michezo 4, kashinda mchezo mmoja tu, kafungwa michezo miwili. Kafungwa dhidi ya mechi ya mwisho amepoteza dhidi ya Azam bao 2. Tena kuna uwanja wake wa nyumbani. Ni mchezo mgumu sana ukiuangalia. Ana pointi 7 na yuko kwenye eneo anakaribia kushuka daraja huko. Kwenye eneo la mkiani. Kwa hiyo leo ili aoneshe matumaini kwa mashabiki wake. Wana kikosi kizuri, wana timu bora, wana mwalimu mzuri Bwana Makata. Lakini bado sisi tumejiandaa kupata matokeo kwa sababu tumeshapoteza mechi moja. Hatuwezi kuendelea kupoteza mechi kwa sababu tunahitaji ubingwa wa NBC Premier League mwaka huu tuchukue. Ni rai yangu, nimeona mazoezi jana, namna ambavyo kikosi kimejiandaa, namna ambavyo mwalimu benchi la ufundi wamejiandaa kuweza kutengeneza kikosi kizuri kuelekea mchezo wa leo. Na natumaini pamoja na kwamba tunakosa wachezaji ambao ni key players kama Yusuf Kagoma pamoja na Abdulrazak Hamza, lakini na imani leo replacement ya mwalimu atakayoifanya itazaa matunda. Nadhani Chamou Karaboue anaweza kucheza leo pale akipia na Che Malone Fondoh, lakini kuna eneo la defensive kama anaweza kaza na Mzamiru Yassin akipea Diba Fernandes Mavambo au Mzamiru au Mavambo akapea na Augustine Okejepha, ni very good fantastic combination hiyo. Lakini kuna eneo la ushambuliaji tunahitaji washambuliaji wazuri leo na waweze kuwa na kiu ya ufungaji magoli. Tutengeneze nafasi nyingi ambazo zitatupa nafasi leo ya kuweza kushinda ili leo walau tuondoke alama 3 na magoli mengi na at least tuendelee kupunguza gap ambayo iliyopo baina yetu sisi na ambaye anaongoza ligi.
Kati ya watu ambao walikatisha matumaini ya wanasimba kuchukua ubingwa msimu jana ni Tanzania Prison.
Yes.
Mmejipangaje kisaikolojia leo?
Of course Tanzania Prison mechi yetu ya mwisho tufunga bao 2-1 pale uwanja wa Jamhuri. Nami mwenyewe nilikuwepo, Dr. Mohamed Hamisi msemaji wa Simba VIP mzee wa za Cuba, nilikuwepo pale. Samson Bangura alitufunga bao 2 dhidi ya Aishi Manula pale uwanja wa Jamhuri. Ni timu nzuri, ndio maana nimesema haitakuwa mchezo rahisi ukizingatia tayari ni washirika wa GSM. Tunakwambia wanadhamini wa GSM wameshaidiwa milioni 40. Wameshapewa milioni 40 ili waweze kuifunga Simba. Hizo za Cuba na mimi si mzee za Cuba. Kwani mimi ya juzi ya Kayoko simeyatoa mimi? Simeyatoa mimi ya juzi ya Kayoko. Mpaka refa kupangwa Yanga.
Umeshajua.
Ni kwa mimi ni mzee za Cuba, mzee wa kunusa. Kwa hiyo tayari washapewa milioni 40 Tanzania Prison ili waweze kuifunga Yanga. Kwa hiyo waweze kuifunga Simba. Kwa hiyo hizo hujuma za nje ya uwanja sisi tunazijua, zimefanyika na watu wa Yanga pia wako hapa toka juzi tumewaona. Mechi sio yao na huko hawana game, lakini wamekuja hapa kuongeza nguvu kwa Prison ili Simba iweze kufungwa. Lakini tunawaambia kila mpango mwovu ambao wameuandaa leo, kwa uwezo wa Mungu tutashindwa na tutarejea na tutaondoka matokeo dhidi ya Tanzania Prison. Wana timu bora, lakini sisi tuna timu bora zaidi. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaondoka matokeo leo kwa asilimia kubwa, lakini pia kwa magoli mengi.
Haiwavunji moyo kutokana na matokeo ambayo mmetoka kuyapata nyuma ya dabi.
Sisi hatuwavunji moyo kwa sababu ni sawa na mwanafunzi. Mwanafunzi kilaza kila mtihani ukitoka anapata max 90 kwa 100. Lakini wewe una akili, wewe genius. Kila ukifanya mtihani unapata 70 60 kwa 100. Anakucheka kweli, mimi najua. Kumbe kazi yake ni kuingia marking scheme. Unajua marking scheme? Yeye anaingia na majibu ya mtihani.
Tulikuwa naita nondo.
Nondo, majawabu, anaingia na majawabu ya maswali ya mtihani husika. Kumbe kazi yake ndio hiyo. Mwisho wa siku inakuja national mtihani wa taifa mkubwa ambao hawezi kupata hiyo kikaratasi au hicho tunasema kinondo. Anaferi vibaya. Wewe ambao unapata asilimia 60 50 unaongoza mtihani wa taifa unakuwa kubwa. Ndicho ambacho wanakifanya Yanga. Yaani wanashinda sio kwa sababu ya ubora wao. Wanashinda kwa sababu ya mipango na wako pia. Yanga haiwezi kuifunga Simba bila mipango ya nje. Fuatilia. Nakwambia Simba ilikuwa mbovu. Ilikuwa Simba mbovu ambayo kikosi cha kawaida hatujawahi kufungwa Yanga. Unakumbuka Simba hiyo? Yanga ishakuwa bora. Yanga kampa tena ya manji hiyo. Ila haijawahi kuifungua Simba. Kila ikija kwa Simba inakalia, inatulia. Na Simba kwa kawaida ndio nakwambia Yanga bila mipango ya nje ya uwanja, mipango ya gizana ya huku, hawawezi kuifunga Simba. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tuna kikosi imara, haya matokeo tumeshayaacha, lakini hawa wadhalimu tutaendelea kuwakemea na kuwapigia mikono. Wana Simba tuikatae, tuwakatae viongozi kama hawa ambao hatujumu. Sio Almas Kasongo sio kiongozi wa kukaa pale bodi ya ligi, ni kiongozi ambaye sio wa mfano, ni kiongozi ambaye yupo kwa maslahi ya watu wachache, yeye na GSM wake. Huyu sio, hatufai, tumkatae. Wana Simba tupaze sauti, tusimwogope mtu. Mpira huu ni mpira huru, na zile nafasi za TFF pale mtu yote anaweza akaweza akaingia pale na hata wewe unaweza ukawa rais wa TFF pale, hata wewe unaweza kuwa CEO bodi ya ligi. Cha msingi ukasimamie haki. Wakija Prison ni wa kwako, wakija Azam ni wa kwako, wakija Mbeya Kwanza kwako, Ken Gold unahudumia.